To my channel. And also press this bell icon.
Huyo ni mtu wa utimamu wa mwili wa klabu ya Yanga, lakini pia mzee wetu Hafiz tunamuona pale. Wanashuka viongozi, wanashuka waandamizi, wanashuka msafara wa klabu ya Yanga. Hii ni safari maalum kabisa kwenda kupambania malengo yao makubwa waliojiwekea katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa lengo lao kubwa wanataka robo fainali, sio tu kuishia makundi. Na huyo ni kocha wa makipa anashuka Miltov. Lakini unaweza kushuhudia pia namna ambavyo Cedric Kaze, ikumbukwe kocha mkuu wa klabu ya Yanga tayari ametangulia nchini Tunisia, anamzungumza Nasir Bin Nabi. Lakini Duka Pel Jesus Yesu wa Yanga ndo huyo naye taratibu sura ya kazi, wakiwa wanajiandaa kuelekea kwenye kukamilisha taratibu za safari. Na mchezo wa kwanza wa klabu ya Yanga nchini Tunisia watakipiga tarehe 12, na baada ya hapo watarudi Dar es Salaam kukabiliana na TP Mazembe. Na kizuri ni kwamba msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe leo alizungumza na waandishi wa habari, na katika mengi aliyozungumza alisema ni mchezaji mmoja ambaye ataachwa Dar es Salaam kutokana na sababu za kimajeraha, na sio mwingine ni Bernard Morrison Super Ben. Yeye atabaki kutokana na maradhi yanayomsumbua, lakini Mshery anakuwa ni sehemu ya msafara, maanake Mshery akifika Tunisia pia.